Harakati za Bongo.
Ni dhahiri kwamba swala la timu ipi kati ya Yanga na Simba kuweza kucheza na Sevilla lilikuwa likituumiza kichwa sana ofisini kwetu, na tumekuwa tukifikiria kwamba njia pekee ambayo ingeweza kuondoa mzizi wa fitina ilikuwa ni kucheza mpira kwa timu hizi mbili. Kama alivyosema katibu, ratiba tumeiangalia mara nyingi tu, tukasema hapa, wanasema hapana, hapa haikuwa inawezekana hata siku moja kupata a window Yanga na Simba wakaweza wakacheza. Sasa yalikuwa na mawazo mengine mengi kwamba kwa nini tusiende kwenye draws, tusiende tukatengeneza timu moja. Yote haya yalikuwa yanatutatiza sisi ndani ya SportPesa, na tulichoamua tukasema kwamba mpira katika Tanzania ni mali ya Football Federation, tuwapelekee wenyewe wenye mpira wao, kwa sababu ujio wa Sevilla hata kama tunaleta sisi Tanzania, bado tunahitaji ushirikiano mkubwa wa kiusimamizi kutoka TFF, kwa sababu TFF ndio wanaweza wakasanction ujio wa ile timu na wao wakaomba vibali vingine huko duniani kwa maana ya FIFA, kwa sababu uelewe tuko katika level ya kidunia. Timu kama Sevilla kuja Tanzania tuko katika level nyingine kubwa sana. Hivyo wao tukawapelekea ombi letu kwamba TFF, hebu kaeni chini mtusaidie katika kupata jawabu la tatizo hili. Na nashukuru leo, of course, kwangu ilikuwa ni surprise kwa sababu sikutarajia kwamba kumbe tulikuwa na solution machoni kwetu kwamba mashindano tunayoyatumia sie ya SportPesa yawe ni ndicho kigezo kikubwa. Na mimi nawashukuru TFF kwa sababu sasa hivi kumbe itaingia akilini kwamba timu za Tanzania zinapokwenda kucheza SportPesa Cup walilie kushinda, kwa sababu ukishinda kuna mafanikio mengi ambayo yanaweza yakaambatana na ule ushindi. Kushika mkia au kubakia chini kutakufanya upoteze baadhi ya opportunities kama hizi ambazo zimejitokeza za Sevilla kuja Tanzania. Na mimi nikushukuruni kwa sababu nilikuwa nafikiria mambo mengi sana. Nilikuwa nafikiria kama hakuna derby basi hatupati yani fair representation. Kumbe inaingia akilini kuweza kuona kwamba kwa mashindano yetu ya SportPesa ambayo yana miaka mitatu, ni kweli timu ya Simba kwa miaka yote mitatu kusema kweli ndio imekuwa ikifanya vizuri katika mabano, kwa sababu vizuri ingekuwa inashinda, lakini angalau ilikuwa ikimaliza nafasi za juu. Sasa hii itamaliza utata na pengine hata na mimi itaniokoa, kwa sababu ilikuwa watu wananiangalia sana kwamba labda nitaipendelea Young Africans kwa sababu ndio timu yangu, lakini kiukweli linapokuja swala la kazi, tunachoangalia ni taratibu zilizo mbele yetu. Mapenzi tunaweka pembeni kabisa, na kwenye hili naamini TFF wamefanya hivi based on criteria ambazo ziko wazi mbele ya machoni kwetu, na ninawaomba sasa Simba Sports Club baada ya kupata nafasi kama hii waweze kujitayarisha, waweze kucheza na Sevilla wakionyesha kweli mpira wa Tanzania uko namna gani, na wasichukulie kabisa ni mzaha, kwa sababu dunia nzima itatuangalia. Tunaleta production team ya TV kutoka nje na itaonyeshwa na TV zote kubwa duniani mechi ile. Watakuja na scouters wao wale watu, na katika hili maana yake wanakuja kuangalia Tanzania kunani. Yawezekana kabisa vipaji ambavyo vitaweza kuonekana siku ile vinaweza pia vikasaidia spotting of talents za pengine za kuwao kuweza wakawa na interest ya kuwachukua kwenda kucheza mpira huko duniani.
Harakati za Bongo.